Kuna kisa kimoja kizuri kilitokea. Alipokufa Imam Shafi, watu katika kufungua rahmatullahi ta'ala alayhi, katika wasia wakakuta kaandika kila mtu na kazi yake. Mimi nikifa fulani afanye hili, mimi nikifa fulani afanye hiki. Wasia eh? Basi kwa bahati ameandika mpaka nani wa kumuosha. Walivyosoma mtu mwenyewe wa kuosha Chalamila, gavana, mtu anaoshughulika na serikali na nini, yani hana mambo ya kuswali wala nini. Pale mashehe wakaza, sasa jambo kuosha sio jambo muhimu kweli kweli eh? Wakasema hatumkateni bwana, saa nyingine imamu alikuwa anaumwa bwana Chalamila. Wakajadiliana, mvutano ulikuwa mkubwa sana. Mmoja akasema, sikilizeni bwana, tunazungumzia habari za Imam Shafi hapa eh? Mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema alimun qurashiyun yamla'u tibaqa al-ardi ilma, mbele huko atakuja mwanachuoni wa Kikuraishi atakayojaza viwanja vyote vya ulimwengu elimu, ndo huyo, msimkadhibishe. Akaitwe tu Chalamila. Haya, wakakubaliana. Natoa mfano Chalamila lakini ni mgavana, hakuwa Chalamila huyo, sawa Mfano Basi wakaenda kumwambia bwana, tumekuja, mnasemaje? Imam Shafi kafa. Kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, kwa hiyo kaambia bwana, eti wameanza na eti wamtishe. Yule alivyoambiwa, kaniandika mimi ndio kumuosha. Tangulie ninakuja. Lete koti, leta koti, lete farasi wangu, kampanda. Wale wametangulia kule wanaona kituko, mtu anakuja kuosha. Tuangalie leo. Wasikia mtu ana yule aliyofika pale. Yuko wapi? Huyu hapa. Maji? Hatarisheni maji. Sabuni, sijui vikawekwa vitu vyote. Akatoka nje kidogo akarudi. Kwani Imam Shafi aliacha watoto wangapi? Kaambia ameacha watoto kadhaa. Sasa wote maisha yao kuanzia sasa leo. Wake kadhaa, wote eda zao na maisha yao mpaka watakapoolewa watakufa. Mimi. Madrasa hapa ilikuwa na wanafunzi wangapi? Hawa kina Saidi hawa walikuwa 75 wote nani alikuwa anamdai Imam Shafi? Wakatokea madarueshi, mimi na mimi wote. Akasema vitu vyote hivyo mtakuja ofisini Mtamaliza vizuri kabisa. Haya, endeleeni sasa. Huku ndo kuosha alikokusudia imamu, nyetieni maji.
Asaliwe Mtume.
Mmeelewa vizuri? Huku ndio kuosha aliko kusudia, kulipa madeni na kushika takafulati za maisha. Kwa sababu mtieni sabuni, mtakapomtia sabuni kama kaondoka anadaiwa bado anakwenda mchafu, wapumbavu. Haya, tieni maji. Mimi naondoka. Kavaa koti lake hapa ndani. Ufika wakati wa kuzika mtanita
Tiana ubeti ubeti hamna.
eh? Ziko nyingi tu lakini amnitunzi ndio hapo nazisema. Umeelewana? Na rafiki yangu mmoja huko juu anaitwa Skaba. Anaitwa maneno si hayo bwana. Nyumba ta vitu fa mtunzi. Sawa, asante. Mungu atakubariki na wewe. Rafiki yangu mmoja anaitwa Skaba yuko huko juu, rafiki yangu sana. Kila siku ananipiga piga mizinga mizinga, siku ngana utakuwa tabu. Nikampa rafiki. Bwana sasa huyu unamuona mwanafunzi wangu Abdallah, mnamkumbuka eh? Abdallah doctor. Yuko hapo juu. Nimemsomesha sana. Kaambia Abdallah, huyu sasa ndio atakuwa rafiki yako. Huyo ambaye huyu ndio rafiki basi. Sababu ana ulwa ulwa. Sio rafiki umefiwa na babako, unakwenda unamwambia baba amekufa naye analia. Huyu atakuzikwa. Umeona? Sasa wewe unalia na mimi nalia, rafiki gani? Mtu kisha kufa tumzike kwanza, au si? Sasa ndio upate rafiki kama huyo. Ana solve mambo yote fresh na kwenda mbele eh? So wote wawili madarueshi kazi.